Nimechoka mpaka nywele. Kwanza kabisa, kabla sijaanza na wale ambao wameenda kunisalimia kwenye biashara yangu, naanza na kutoa pole kwa wale waliopoteza ndugu zao, na Mungu awatie nguvu, na Mungu awapumzishe kwa amani, awapunguzie adhabu za kaburi. Tuseme amina, amina. Alafu naendelea na watu wangu sasa. Nyie ambao mmeenda kunisalimia kwenye biashara yangu, hamkuwahi kuniona napiga promo kwenye mkutano wowote, uwe CCM, UPDP, UPU, uwe chama cha ukoo, sikuwahi kwenda kupiga promo na nikaposti. Mmeenda kusalimia biashara yangu na mkachagua vya kubeba uzuri vizuri vizuri, mkabeba. Ehe, are you there? Naendelea na nyie hapa ninapoongea na nyie, kuna vijana watano sasa hivi hawana kazi. Mmoja alikuwa sijui mdogo wake yuko pre-form 1 anaangalia biashara hiyo hiyo. Mmeenda kunisalimia kule, amjavunja kabati, liko fresh. Taendelea kutunzia upepo. Aya, mmeniachia viti viwili vya ukalia, nikienda kuangalia biashara yangu ilivyoibiwa pale, nikalie hiyo viti nipumzishe kichwa. Nilianza biashara kidogo kidogo, nipangaize hivyo hivyo, nipangaize, paendelee kwenda, nipate hela, niendelee kupahezeka. Mwezi wa kwanza nipazindue. Yaani kiukweli mmenivuruga mpaka macho. Acha nywele. Nimevuruga mpaka macho. Sioni mbali, sioni mafanikio, sioni chochote kile. Huku ni kurudishana nyuma. Tunategemea watu wengine jamani. Huku tunarudi nyuma. Muwe mnaangalia na vitu vya kufanya. Kama ni majambanoko, kama ulipita huko ni jambanoko, angalia hii video. Kama ulipita pale ni kwangu. Na hapo unapopaona ni external. Ukishuka barabara kwenda Ubungo ile mataa kwenda Mabibo, hiyo sehemu ndio hiyo. Hapo mnapopaona. Na hiyo vitu uvichukua kama unaweza kuvirudisha virudishe. Sina muda wa kwenda kwa mganga kumloga mtu. Huku ni kurudishana nyuma. Hatuna kazi sasa hivi za kufanya, wasanii hatutakiwi. Nani atatupa tangazo? Wateja wamepanic. Tamchekesha nani mteja kapa, wateja wamepanic wa Instagram, wa TikTok na wa Facebook. Kila ukiposti chochote wewe ni muhemko tu, umehemkiwa. Hata ukienda kwenye kurequest hapo ukaandika kwa Yombo pazuri unapaona, lakini kwa sianza kupapigia promo, unasafiri kutoka wapi mpaka wapi bado hapajapendeza. Jamani, kiukweli nimevurugwa, mmenivuruga sana. Sielewi hata naanzia wapi. Sikuwa na tajiri wa kunishika mkono wala kiuno. Nimejashoka mwenyewe mpaka nikapata au kahela, nikaanza hiyo biashara kidogo kidogo ili niendelee kuwekeza, niendeleze kulisha familia na ukoo mwingine ambao wananitegemea, nao wengine wafanyakazi ambao wategemea na ukoo wao, wengine wana wadogo zao, wengine wana mama zao huko, wengine wana wagonjwa wao, wanapata hizo 2000 mbili za hapo, wanaenda kuendelea na mambo yao. Alafu mmeenda mmepita, mmenisalimia, mmesalimia mpaka salamu imepitiliza, mmeondoka na vitu. Kafriji mekapiga taxi beka, friji kenyewe kadogo. Wewe umekapeleka wapi kwenda ukauza kama unaenda kuuza shilingi ngapi jamani? Huko ni kurudishana nyuma. Sikuwahi kuonekana sehemu yoyote napiga promo, napiga mdomo, na chagua nani, chagua nani, chagua nani, chagua nani. Mimi maisha yangu yashanichagua, niende nipige promo tena, nianze kupiga promo, mchague nani? Umeniona napiga promo ya kumchagua nani? Sio vizuri tena. Mmeenda kubeba ile jiko la chips ilikuwa na mafuta, mmeweka mafuta, mmenichagua na chombo, mmenimiminia mafuta ili mbebe vitu vizuri. Gesi mmepeleka wapi? Jiko la nini lile la kukaangia chapati lile la gesi mmelibeba. Hivi kwanza mlikuwa wangapi? Mje hata DM mniambie hata mlikuwa wangapi. Kama ni vitu vingine niwarudishie hata hela kama mjaviuza, ila najua mmeshaviuza. Basi mngejua mngeondoka na ile lipa namba. Mngeenda mkauza vitu mkaniwekea hela kwenye lipa namba, nusu nusu tugawane. Mmeenda mmeacha lipa namba nyeupe pe. Wateja wanaokujaga pale, wateja mnaopajua pale, kama mnapaona hapo palikuwa ni pa kwangu. Tumbili sijui walikuwa wangapi wamepita pale, wamedakadaka vitu vyangu wameondoka navyo. Sio vizuri, nawaambia tu kweli, nawaambia tu kweli, sio vizuri. Haya, sasa hivi narudi wapi? Mwanza. Naenda kulima samaki, naenda kuogelea kwenye ziwa Victoria, naenda wapi? Narudi wapi? Nyie hamtaki kuchekeshwa, watu hawataki kuchekeshwa. Yaani haya, unamchekesha nani alia na majonzi, mtu kampoteza mtu huko. Kiukweli niwaambie tu ukweli, hili limeniliza, limeniumiza. Ninawapenda mashabiki zangu na naelewana nao wengi, lakini hili limeniumiza. Kama ndo mnataka turudi nyumbani, haya tutakutana. Sema ruta continue. Hiyo sehemu mlioiona ndo ilikuwa ya kwangu. Kama mmeondoka na hiyo, mngeondoka alipa namba, mngekuwa mmenisaidia kwa sababu mngeuza vitu mkanitumia hela yangu.
Majiko jiko yote mmebeba, mmeenda kuniachia vifeni. Kuna lile jiko la umeme uikatika au umeme ukiona unaenda sana unaweka kale kajiko ka feni, kanapuliza mkaa unawaka, mmeenda kuiba jiko mmeacha feni. Nijipepe. Unadhani hapa kinachofuata nini kama sio kurudisha eneo? Haya pale zali ibaki eneo la kufukia mbu. Mtaji wenyewe wa kuchimba chini ya ardhi mpaka uone dalili ndo ung'oe. Sema asanteni.